Mkiwa kama wataalamu wa afya ya akili, je, kuna mashirika mengine ambayo mnashirikiana nao kwa pamoja ili kuweza kutatua ili swala ambalo linaendelea sasa hivi? Mojawapo, taasisi za kidini, pande zote mbili, kwa Wakristo na Waislamu, mnawasaidiaje hawa wanandoa wanapokuja kwenu? Wanaishia kwenu tu ama mnawashauri pia wakaonane pengine na taasisi za kidini?
Asante, unaposema afya ya akili au watoa tiba ya saikolojia, tunakuwa tuna connection za watu wengi.
Okay.
Tuna connection na wanasheria, tuna connection na watu wa masuala ya jinsia,
Ndio. Ndio.
tuna connection na watu wa masuala ya maendeleo ya jamii, tuna connection na viongozi wa dini.
Okay. Okay.
Kuna kesi ambayo ukikutana nayo unaiona kabisa kwamba hii siwezi kuisolve peke yangu. Kwa hivyo kwanza unampeleka sehemu husika. Aidha umekuta kesi mfano ni ya dini, unamtafuta kwanza kiongozi wa dini, anafanya kazi yake, baada ya hapo ndo anarudi kwako, na pale anakurahisishia mambo kabisa. Ukikuta kesi aidha ni ya sheria, kwa mfano mtu anataka kudhulumiwa kwenye familia, amekuja kwako, bwana, mimi mume wangu 1 2 3 au mke wangu 1 2 3. Unaona kabisa kwamba hii ni kesi ya sheria. Moja kwa moja lazima kwanza umpeleke kwenye wataalamu wa sheria, na ni washukuru sana, wamekuwa wakituunga mkono sana zote nyanja zote nilizozitaja.
Aha.
Akisha kusikia kwamba wewe ni mtaalamu wa afya ya akili, moja kwa moja anakupa masikio ya kusikiliza, kwa sababu anajua huenda una kesi yake. Kwa hiyo amekuwa akitusupport sana. Moja kwa moja unaipeleka kwa mtaalamu wa sheria, anaisolve. Baada ya hapo anamrudisha kwako. Sasa na wewe ndo unafanya kazi yako. Ndio.
Wakati hawa baba na mama wakiwa wana msongo wa mawazo na changamoto hii ya afya ya akili, kuna watoto pale ndani, eh? Hawa watoto wanasaidikaje pindipo wewe unakuja kugundua kwamba hii couple ina mtoto mmoja ama watoto wawili? Tunamsaidiaje huyu mtoto ambaye wazazi wake wanapitia hii changamoto?
Ndio maana tunapokuwa tunaposema kwamba matibabu ya ndoa tunaita ni matibabu ya familia, family therapy kitaalamu. Kwa hiyo familia inajumuisha baba, mama na watoto.
Okay.
Na kama kuna mtu mwingine anaishi mle ndani pia na mwenyewe atapewa nafasi ya kimatibabu. Kwa sababu gani? Unapokuwa na hisia negative lazima zitamuathiri na mwingine.
Ndio.
Kwa sababu gani? Zile hisia zinaleta tabia tofauti. Yaani mtu ukishakuwa na hisia tofauti na mtazamo tofauti, moja kwa moja na tabia itaenda tofauti.
Okay.
Tabia ikishaenda tofauti itaenda kumwathiri mtoto. Kwa sababu baba amefanya au kwa sababu mama amefanya, basi na mimi nifanye. Kumbe ile ni mbaya. Wakati una hasira labda unamfokea mtoto hata katika kitu ambacho hakustahili kufokewa. Watoto wanahitaji makubaliano. Yaani wazazi wengi niseme wa Kiafrika wamekuwa hawana hii tabia ya kukaa na mtoto kumwambia, mfano amevunja chupa ya chai, ukai kumuuliza kwa nini umevunja chupa ya chai?
Ndio.
Aidha nimeteleza, bahati mbaya nimeanguka. Basi siku nyingine kuwa makini, usipite hii njia, pita hapo. Basi hiyo ni solution tosha, na mtoto atajifunza kwamba kumbe baba ananipa nafasi na mimi kujua kwamba kumbe kuna kukosea. Atajifunza kuacha. Lakini ukienda ukamchapa, kumbe alikuwa na muda wa kujieleza na ana maelezo ya msingi ambayo hakustahili kupigwa. Ukimchapa pale unamjengea roho ya kisasi. Siku nyingine hata akishika, hata nikivunjika nishazoea kupigwa. Anakuwa na hiyo kauli. Kwa hiyo hayo ni madhara mojawapo ambayo yanakuja kuwatokea watoto. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa matibabu ya familia, lazima tuhakikishe tumeongea na wazazi kwa pamoja, na baada ya hapo tutaenda kukutana na watoto.
Okay.
Wale watoto tunakutana nao kulingana na umri. Kwa hiyo kama kuna watoto ambao wako chini ya miaka 18, kuna namna ya kuwasaidia. Kuna watoto ambao aidha wako 18 na kuendelea, maana sasa hao ni vijana na wenyewe kuna namna ya kuwasaidia.
Unasaidia.
Baada ya hapo unarudi kile ulichokizungumza na watoto unakirejesha kwa wazazi.
Ndio. Ndio.
Mnakubaliana na wazazi namna ya kukiendesha kule kwa watoto. Mwisho wa siku familia inakuwa nzuri na ya mfano bora.
Sawa sawa. Tukirudi kwenye suala la ulezi wa watoto. Waswahili wanasema mtoto analelewa na kijiji, halelewi na baba na mama peke yake. Tunawasaidiaje wa watoto wawapo mashuleni?
Tunawafundisha nini toka wakiwa bado wadogo ili kuepukana na hii changamoto za afya ya akili wanapokuwa watu wazima, wanaingia makazini na kuingia kwenye ndoa?
Hapo sasa tutazungumzia nyanja za elimu, serikali na familia. Familia nafasi yake ni nini? Kuwalinda watoto kiafya ili wawe na ustawi mzuri wa afya ya akili.
Ndiyo. Ndiyo.
Lazima ile nafasi wanayoipata kukutana na watoto, wanazungumza nao mambo ya msingi yenye kuwajenga kimaisha. Kwa sababu gani? Hawana muda wa kutosha wa kuweza kuonesha hisia zao nzuri, upendo wao mzuri kwa watoto ambao utawaletea mantiki nzuri katika maisha yao.
Okay.
Kwa lazima wanapokutana nao wawe na kitu kizuri cha kuzungumza nao ambacho walau kitawajengea msingi mzuri wa maisha. Tunapokuja kwenye nyanja ya elimu, na nashauri wamiliki wa shule za binafsi au serikali watambue uwepo mkubwa wa wataalamu wa afya ya akili katika sekta zao.
Ndiyo. Sawa sawa.
Maanake kama ni shule, awepo msaikolojia tiba katika shule. Yule atajua namna ya kuzungumza na watoto na kuwalea katika ustawi mzuri wa afya ya akili. Maanake mtoto akitoka kule amelelewa vizuri katika ustawi wa afya ya akili, akarudi katika familia, akakutana maelezo mazuri na malezi mazuri yenye ustawi mzuri katika afya ya akili, tutakuwa tunatengeneza kizazi bora ambacho pia kitakuja kupunguza hii namba ya kuvunjika kwa ndoa na kupeana talaka.
Okay.
Ndio.
Kuelekea siku ya afya ya akili duniani tarehe 10 mwezi wa 10, mmeandaa nini kwa ajili ya Watanzania?
Ndio. Kwanza niishukuru sana serikali. Serikali imetoa tamko kwamba mwaka huu ni mwaka wa kwanza kusherekea au kuadhimisha siku ya afya ya akili duniani kiserikali. Japo sisi kama wataalamu kupitia taasisi ya Mental Health, mimi natokea katika taasisi ya Mental Health, taasisi ya afya ya akili Tanzania, tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka.
Okay.
Niseme kwamba ilikuwa haijulikani sana kwa sababu serikali yetu ilikuwa bado haijaipa ukubwa kivile. Lakini kwa mwaka huu kwa kweli serikali imefanya kitu kubwa sana kufanya hivi. Tumejiandaa vipi? Kupitia taasisi yangu Mental Health Tanzania na wenzangu tumeandaa mdahalo unaolenga kutafuta solution au kutafuta utatuzi wa masuala ya afya ya akili au wa changamoto za afya ya akili ambayo itafanyikia TGNP Mabibo tarehe 1. Sisi tutafanya tarehe 1 baada ya tarehe 10. Yeah. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha watu wote. Watu wote, vijana, wazee, kwa watoto. Ile ni muhimu sana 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 katika ustawi wa afya ya akili na ustawi wa maisha yetu ya kila siku.
Sawa sawa. Turudi nyuma hapa kidogo tu, mashuleni.
Ndio.
Sawa, umeshauri ya kwamba kila shule iwe na mtaalamu wa afya ya akili, lakini je, wewe kama mtaalamu unadhani mtaalamu wa afya ya akili mashuleni mmoja kwa shule nzima ambao pengine ina wanafunzi 900 ama 1000, akiwa huyo mmoja peke yake inatosha, ama kuna la ziada ambalo pengine lifanyike ili watoto kila wiki, kila siku wakumbuke kwamba kuna swala la afya ya akili, pengine labda kuna dakika kadhaa 15 ambao tunakutana mahala hapa kujifunza hichi kitu?
Ndio. Nafikiri kunahitajika sasa kwa wakati ambao sasa hivi tumefikia kwa Tanzania, ni wakati sasa wa kutambua kwamba mtoto anahitaji elimu ya utambuzi wa afya ya akili, lakini pia anahitaji msaada wa afya ya akili. Kwa hivyo mtu mmoja pekee katika shule ambayo aidha ina watoto 1000 au 600 au 500 hatoshi.
Okay.
Badala yake lazima nashauri kwamba zitengenezwe aidha program ambazo zitakuwa zinasaidia kwa kila wiki watoto wajumuike kwa pamoja kujifunza changamoto na magonjwa ya akili. Mfano, mimi nimekuwa ni mmojawapo na ni mwenyekiti wa klabu za afya ya akili mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna baadhi ya shule nimeisha zitembelea na kutoa elimu ya afya ya akili hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Mfano mzuri ni Ilala Sekondari. Ilala Sekondari imeshatembea si mara moja, na pale wakati tulipofika pale tulimpata mtoto mmoja.
Okay.
Alikuwa ni wa kidato cha tatu.
Tulimkamata na vidonge vya kujiua. Kwa hivyo sisi tusingefika pale, huenda angeweza kupoteza maisha yake. Na kesi kubwa sana ya kutaka kujiua ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kutokupendwa na wazazi. Ndio maana tunasisitiza sana upendo.
Unamtambuaje mtu mwenye changamoto ya afya ya akili?
Kuna namna nyingi ambazo zinaweza zikatusaidia au zikaisaidia jamii kutambua kwamba mtu uliye naye anapitia changamoto za afya ya akili au ana magonjwa ya akili. Kwa nini nimesema changamoto za afya ya akili au magonjwa ya akili? Uliwahi kuugua malaria? Au uliwahi kuamka asubuhi au ukasikia viungo vya mwili vinauma? Yes, mgongo unauma, kichwa kinauma, joints. Ile ni changamoto ya afya ya mwili.
Okay.
Ile utakapoenda kupima utagundua kumbe, okay, tatizo lilikuwa either malaria au typhoid au UTI. Kwa hiyo tunavyosema changamoto ya afya ya akili, utamgunduaje mtu mwenye changamoto ya afya ya akili? Mtu mwenye magonjwa ya akili moja kwa moja utamgundua. Ila mwenye changamoto za afya ya akili utamgunduaje? Moja, ukiwa ni mtu ambaye upo karibu naye, utaona zile tabia za mwanzo alizokuwa nazo zimebadilika. Na sana sana zimebadilika, aidha zimekuwa negative au zimekuwa positive. Kwa nini nasema zimekuwa either negative au positive? Kuna mtu alikuwa na mood ya kawaida. Mood, tukisema mood tunamaanisha hali ya kawaida.
Ndio.
Aidha hana furaha sana wala ana huzuni sana.
Hana huzuni sana.
Ila baadaye ukaja kumuona ana furaha sana kupitiliza. Changamoto ya afya ya akili. Kuna kitu kilichomfanya anakuwa na furaha kupindukia, na ile ni tatizo.
Kwa hiyo kumbe furaha pia ni changamoto.
Baadaye utakuja kumkuta aidha, yes, furaha kupitiliza.
Okay.
Sio furaha ni changamoto, furaha ni nzuri, ila furaha kupitiliza ni changamoto.
Iliyopitiliza. Okay.
Na huzuni ni wa kawaida kwa mwanadamu, ila huzuni kupitiliza ni changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona kitu kimepitiliza, aidha alikuwa na tabia ya kusaidia saidia sana watu ovyo ovyo, ile ni changamoto.
Mhm.
Lazima uwe katikati, usisaidie sana lakini pia usiache kusaidia. Usiwe msafi sana au usiwe mchafu. Kwa hiyo ukiona kimojawapo kimezidishwa, huyo mtu anapitia changamoto ya afya ya akili. Mtu anayepitia au mwenye magonjwa ya akili utamgunduaje? Moja, utaona tabia zimebadilika kwa kiasi kikubwa.
Sawa sawa.
Kwa mfano, mtu alikuwa anapendelea aidha kuja kwako kukutembelea, lakini ghafla amekuchukia.
Ndio.
Hujui sababu ni nini. Utasikia ana tabia ya kuchukia chukia watu. Maanake huyo moja kwa moja ana magonjwa ya akili, kwa sababu tayari yameshakuja kuiathiri tabia moja kwa moja.
Oho.
Ndio pale sasa tutakapokuja, inakuja mpaka stage ya mwisho, mtu anaanza kuokota makopo. Sio kuokota makopo wote ni wana matatizo ya akili, hapana. Wengine wanafanya kwa ajili ya biashara, ndio. Lakini utamwangalia tu muonekano wa pamoja, tabia na namna anavyowaza.
Ndio. Ugonjwa wa malaria, sawa, ukikaa nao kwa muda mrefu bila kupata tiba, ni rahisi kwa namna moja ama nyingine ukapanda kichwani, na mtu kukawa kuna mlipuko tofauti na ambavyo pengine angepata tiba mapema.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kwa mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili na hajaja kwenu kupata matibabu ya kitaalamu, anaficha, anakaa nayo siku hadi siku, mtu huyu inamchukua muda gani mpaka mlipuko wa afya ya akili utokee kwake?
Tunaposema kwamba changamoto ya afya ya akili, kila mtu ana changamoto ya afya ya akili na huwa inaenda kwa wakati. Mfano, umepata msongo wa mawazo. Mtu kupata mawazo ni kitu cha kawaida sana kwa mwanadamu. Kuwaza kwa mwanadamu ni kawaida. Ila yale mawazo yanapokuwa zaidi ya moja na yakadumu kipindi cha wiki 3 mpaka 4, pale mtu ndipo anaanza tunasema kudevelop baadhi ya magonjwa ya akili. Ndio. Anaanza kudevelop vipi? Kama ni msongo wa mawazo, maana yake dalili za kimwili zitaanza kuja. Ndio utasikia aidha kichwa kinauma, atashindwa kuanza kuperform vizuri kazini kwake, Ndio unakuta anafika kazini muda wote aidha ni usingizi, au akienda kulala usingizi unakosa kabisa, au anafika kazini kama mambo alikuwa anayafanya vizuri yanaanza kufanyika tofauti, uhusiano wake mzuri kazini unaanza kuvunjika. Ndio hiyo hiyo moja kwa moja kwenye ndoa, kama ndoa yake ilikuwa na amani inaanza kuvunjika baada ya kipindi cha wiki 3 mpaka 4 akiwa anakumbwa na changamoto ya afya ya akili.
Rai yako kwa mtu ambaye anajiona nina hizi dalili mapema zaidi, aje kuanzia wiki ya kwanza ama ya pili?
Mimi nashauri kwamba unapojihisi kwamba sasa uko tofauti, mara moja kamuone mtaalamu kabla ya wiki kadhaa kupita. Kwa sababu unaposema kwamba wiki kadhaa zimeanza kupita, hapo sasa unaenda kulikuza tatizo. Ni sawasawa na kuamka unasikia viungo vya mwili vinauma. Moja kwa moja ile utachukua hatua ya kwenda maabara kupima shida ni nini. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kwenye swala hili. Unapojihisi kwamba hauko sawa katika nyanja hizi nilizozitaja, hisia, tabia na mtazamo, umejihisi kabisa kwamba hapa siko vizuri, moja kwa moja kamtafute mtaalamu wa afya ya akili ili mtafute shida ni nini na muweze kupeana matibabu.
Tukirudi kwenye swala la ndoa, mwanandoa anamjua vipi mwenzake kwamba ana changamoto ya afya ya akili?
Ndio. Mwanandoa utamjuaje mwenzako kwamba kwa sasa anakumbwa na changamoto ya afya ya akili au kabisa ameshapatwa na magonjwa ya afya ya akili?
Ndio.
Moja, kuwa na tabia tofauti kabisa na ambazo aliwahi kuonyesha kwenye familia yako, kwenye maisha yenu, kuanzia tangu mnahusiana mpaka mnaingia kwenye ndoa. Anaonyesha tabia ambayo haijawahi kuonekana. Hiyo lazima, kama ukiona dalili kama hiyo, lazima umshauri, mtafute mtaalamu kabla haijakuathiri wewe uliyeitazama na kuiathiri familia moja kwa moja. Utamjuaje sasa kwamba sasa tayari kumbe ameshapatwa na magonjwa ya afya ya akili? Moja ni kushindwa kuperform, kushindwa kufanya vizuri kwenye mambo yake, ikiwemo na tendo la ndoa, ikiwemo kuihudumia familia, ikiwemo kushindwa kucontrol hisia zake.
Je, kupiga upande wa mwanaume, kumpiga mwanamke na mwanamke kuwa na mdomo kupita kiasi, hiyo ni changamoto ya afya ya akili?
Hiyo ni matokeo ya changamoto za afya ya akili. Ukiona mtu amefikia hatua ya kumpiga mwenzake, maana yake na yeye anaweza akajidhuru kama amekuwa na mawazo ya kumdhuru mwenzake muda wowote na wakati wowote, na yeye anaweza akajidhuru. Kujidhuru aidha akajiondoa uhai au akajiumiza. Moja kwa moja hayo ni matokeo ya changamoto ya afya ya akili. Maanake mtu akili yake haiko sawa.
Swali langu la mwisho, nyie mkiwa kama wataalamu wa afya ya akili, wanasaikolojia, madaktari, maprofesa, changamoto imekuwa ni kubwa sana. Je, mna mpango gani ili kusaidia Watanzania nikiwepo mimi mwenyewe kama Mtanzania? Kuna lolote ambalo mnaliandaa program, pengine mnashirikiana vipi na serikali ama taasisi zingine mbalimbali, ama nyie wenyewe tu kama jopo lenu kama wataalamu wa afya ya akili, mnalisolve vipi hili tatizo ili kila Mtanzania apate hii elimu?
Kwa sasa hivi niseme serikali imejitahidi kwa kiasi fulani, imetengeneza kuna taasisi ya kiserikali ambayo inawajumuisha wataalamu wote wa afya ya akili kulenga nini? Kutatua matatizo yote ya afya ya akili. Hiyo ni taasisi ya kiserikali. Lakini ukija kwetu sisi sasa kama wataalamu pia tuna taasisi ambayo inasaidia kutatua matatizo ya awali, maana kutoa matibabu ya awali kwa mtu yeyote mwenye changamoto za afya ya akili. Lakini pia inasaidia kutoa utetezi wa afya ya akili Tanzania. Pia inasaidia kutoa elimu ya afya ya akili kwa Watanzania wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo niseme kwamba hiyo ni hatua ambayo mpaka sasa hivi tumeshaifikia. Hatua nyingine ambayo kidogo tumepiga kwa Tanzania, tulikuwa hatuna vipimo maalum vya kuweza kugundua kwamba huyu aidha anapitia changamoto ya afya ya akili. Ukifika kwenye huu mdahalo ambao nimeutaja ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa Oktoba, Utakutana mambo haya yote ambayo nayazungumza. Kuna fomu maalum ambayo ina maswali yanayolenga kudodosa, kutambua aidha kwamba huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili au ana.
Aha.
Ndio. Hili swala nimelifanya Morogoro mwezi uliopita, nilikuwa Morogoro.
Ndio.
Watu wengi sana waliojaza kwa 95% wana matatizo ya afya ya akili. Na wamejaza watu karibu 50.
Okay.
Tulikuwa tumekutana na vijana kule wa vyuo na wengine tofauti tofauti kwa kushirikiana na shirika la Red Cross.
Okay.
Waliojaza watu 50 waliojaza zile karatasi, 95% wote wana matatizo ya afya.
I see.
Wachache ndio waligundulika wako kwenye hatua za mwanzoni kabisa.
I see.
Lakini na wao ikiendelea wanaweza wakapata changamoto za afya ya akili. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, changamoto ni kubwa. Kama ambavyo umemsikia mtaalamu wetu hapa, changamoto ni kubwa katika kila sekta. Ingawa leo sisi kama kipindi cha Tanzania Yetu tuliamua kujikita kwenye upande wa ndoa zaidi na afya ya akili. Tumesikia mengi kutoka kwa mtaalamu wetu Bwana Desderi, na ametufundisha mengi na kufunguka mengi na jinsi ya kumfahamu mwenza ama mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili. Tunaishukuru serikali yetu tukufu kwa kuitambua siku ya afya ya akili duniani ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 10. Bwana Desderi, wapenzi watazamaji wangependa kusikia kutoka kwako contact za kwako, mtu akitaka kuwasiliana na wewe kwa ajili ya kuja kupata msaada anakupata vipi?
Okay. Mimi napatikana katika mitandao yote ya kijamii. Instagram natumia say ya PSY Desderi Peter. Facebook pia natumia say ya PSY Desderi Peter, na Twitter natumia Desderi Peter. Kwa mawasiliano zaidi WhatsApp au kupiga, unaweza ukanitafuta kwa namba 0785761645, au kwa watumiaji wa Vodacom unaweza ukanitafuta kwa namba 0763716765. Nashukuru sana.
Asante sana Bwana Desderi. Mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Tanzania Yetu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Niwakumbushe kwamba leo hii tulikuwa tuna kipindi maalum ambacho tumezungumzia masuala ya afya ya akili na tulijikita zaidi kwenye swala zima la ndoa, wanandoa na watoto na afya ya akili kwa ujumla. Mgeni wetu Desderi Peter amekuwa nasi toka hapo mwanzo. Mimi kwa majina ninaitwa Gladys John. Niwasihi basi muendelee kuangalia vipindi vyetu vingine vingi kupitia channel ya ST Bongo. Hadi wakati ujao, alamsiki.